Nachukua fursa hii adhimu kukaribisha tena katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuendelea na hatua za ujazaji wa fomu ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa hatua hii uliofikia ambayo ni muhimu katika kukamilisha matakwa ya kisheria. Pamoja na hatua hiyo uliofikia kwa sasa, na kukumbusha kwamba unatakiwa baada ya kuwasilisha fomu yako ya uteuzi kujaza na kuweka saini mbele ya tume tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi wakati wa uchaguzi. Aidha, utatakiwa kujaza fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ambayo yamewekwa saini na pande zote husika ikiwemo vyama vya siasa, serikali na tume ya uchaguzi. Mwisho, tunapenda kukujulisha kwamba utatakiwa kumleta mwakilishi wako katika mkutano wa kupanga ratiba ya pamoja na kitaifa ya mikutano ya kampeni za uchaguzi zitakazoanza tarehe 11 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya Oktoba mwaka huu. Mkutano huu utafanyika katika Taasisi ya Maendeleo ya Utalii iliyopo Maruhubi, ambapo ndicho kitakuwa kituo cha waandishi, waangalizi na matokeo ya uchaguzi. Kwa kumalizia, naomba nikukumbushe kuwa Tume ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha na ujazaji wa fomu za uteuzi tarehe 10 mwezi huu itaweka wazi kwa muda wa masaa 24 fomu za uteuzi za mgombea ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kuweka pingamizi walizonazo juu ya fomu zako kama inavyoelezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 11 Septemba kama inavyoelezwa katika ratiba ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo machache, sasa tuko tayari kupokea fomu yako ya uteuzi ili tuendelee na hatua nyingine. Asante.
Hizi ndio zile fomu za mabadiliko ambazo atakusaini.
Risiti ziwe vizuri, risiti sababu haipo karibu alikuwa.
Kwanza karibuni katika ofisi yetu, ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, kwa mara nyingine tena, na lengo kuu la kuzungumzia kile kilichojiri leo, lakini pia kutakuwa na mada ndogo nataka kuizungumza juu ya mustakabali wa Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Leo tarehe 2 mwezi wa 8 tumerejesha fomu. Tumerejesha fomu ya mgombea wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliyeichukua kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wananchi na ridhaa ya Chama cha Mapinduzi katika kugombea urais wa Zanzibar. Fomu tumezikamilisha vizuri na tunawashukuru sana wale wadhamini, wanachama wetu na wananchi waliojitokeza, ni wengi mno, na wote tunasema tunawapongeza kwa imani yao. Lakini la pili, leo vile vile wakati anachukua fomu alijaza fomu za matamko mawili. Moja, tamko kuhusiana na masuala ya maadili, na masuala mengine ni ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba hakutakuwa na uhujumu wa uchumi. Kulikuwa na fomu mbili amezijaza na akamaliza.
Tunawaomba sana wananchi pamoja na wanachama wetu kwamba mfumo wa kampeni wa mara hii utakuwa ni kisayansi sana, na wajitokeze kwa wingi katika kutekeleza hilo. Wale wakereketwa wetu wajue kwamba sasa hivi safari imeshawadia na tutafanya na kuelekeza kila kinachohitajika kwenye kampeni. Kama mnavyoelewa wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshajifanyia kampeni kabla. Kimejifanyia kampeni katika utekelezaji wake wa ilani, kimejifanyia kampeni katika njia nzuri ya utekelezaji wa yale ambayo tuliahidi. Tumefanya kampeni katika mambo mazuri ambayo hatukuahidi wala hayamo katika ilani, lakini yamejitokeza wakati wa uendeshaji wa serikali kwa muda wa miaka 5. Lakini la pili kubwa zaidi ni kwamba haya yote yasingepatikana kama sio sababu ya kukaa na kuthamini mapinduzi yetu, muungano wetu, utu wetu, lakini na utaifa wetu. Haya ndio mambo makuu ambayo tulikuwa tumeelekeza na tumeyasimamia. Chini ya yote hayo yamo katika kifungu kimoja cha amani, mshikamano, utulivu na ulinzi wa nchi yetu. Wengi walikuwa hawatii kipengele ulinzi wa nchi yetu kwamba ndio sababu moja kubwa ambayo imeleta amani na utulivu. Chama cha Mapinduzi kitasimamia masuala haya kabla, wakati wa kampeni na baada ya kampeni. Tutasimamia amani, tutasimamia utulivu, tutasimamia mshikamano na ndugu zetu mabalozi ambao kikatiba ya Chama cha Mapinduzi wao ndio watakuwa walinzi wa masuala haya katika maeneo yao husika. Kwa maana hiyo, nachukua nafasi hii kwanza kupongeza ukomavu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ukomavu wa viongozi wake, na ningependa sana kuwasihi ndugu zangu wa vyama vingine wasiendelee kabisa kukaa na kubeza amani na utulivu ambayo tunayo katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi kimegundua kwamba kuna viashiria vya kauli, viashiria vya vitendo au viashiria vya vituko vya aina fulani ambao vinatuelekeza katika kuvunja amani na kuwashawishi wananchi wetu wawe hawafahamiani. Utamaduni wa Mzanzibari ni kwamba tunaishi kwa amani, na utamaduni wa Wazanzibari ni kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Kama mlivyoona kwa muda wa miaka yote iliyopita karibu 10 ya kipindi hichi cha mheshimiwa wetu Dr. Ali Mohamed Shein, tumesimamia amani na tumeona matunda yake. Ndugu wananchi, na wasihi sana wasishawishike na hoja ambazo hazitakuwa na msimamo, hoja ambazo zina fikra mgando, hoja ambazo zinataka ziturudishe nyuma baada ya kutupeleka mbele hapa tulipofika. Chama cha Mapinduzi kimesisitiza na kusema kwamba tukianzia katika nyanja ya uchumi, tumediriki kwa hali kubwa sana kuweza kufika mbali sana na kujitegemea. Uchumi umetusababisha sisi twende katika ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wa mtu mmoja mmoja kama mnavyoelewa. Lakini hayo hayo ndio yalotufanya sisi sasa njia zetu za kiuchumi zifunguke na tuweze kukabiliana na gonjwa hili thakili la COVID-19. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimechagua viongozi mahiri sana, watunga sheria na makatibu wetu na wajumbe wa baraza la wawakilishi na wabunge wetu. Tunaamini watasimamia ilani ambayo imefunguliwa majuzi. Ilani yetu ina nyanja nyingi mpya. Napendekeza sana wananchi tuisome vizuri, tumeshaanza kurusha kwenye mitandao ili chama chetu kiweze kuwa na mustakabali mwema. Lakini kubwa zaidi niliseme tu, tunachukua nafasi hii kumwambia msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu yeye ndo mlezi na msimamizi wa vyama hivi, afanye utafiti wa kina wa kujua chama gani Hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kinatumia fursa ya uwanja wa siasa katika kuleta fujo, vurugu, vituko na uvunjifu wa amani. Narejea tena, namwambia msajili wa vyama vya siasa afanye utafiti wa kina na ikiwezekana achukue hatua inayostahiki kwa chama chochote pale Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, kile ambacho kinaashiria na kuzungumza kauli au kwa vitendo za uvunjifu wa amani, fujo, vituko na ubadhirifu wa mali ya umma. CCM sisi tunaahidi mbele ya wananchi, mbele yenu kwamba tutakuwa na uchaguzi, kampeni na hamasa za kisayansi zenye amani na kuleta utulivu katika nchi yetu. Na tunaamini wazi kwamba chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na chini ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi huu mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi wa Oktoba utakuwa ni uchaguzi ambao ni huru na wenye haki inayostahiki. Lakini niseme wazi kwamba hatutakubaliana na tutatumia mbinu zetu zozote zile za amani, kwa sababu tunajua kwamba tutashinda kutokana na tuweza, ili kuhakikisha kwamba amani inastawi. Mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anakubalika, ahadi alizokuwa nazo atazitoa, utekelezaji wa ilani atauelezea, na kwa kweli ahadi na utekelezaji wa ilani utamgusa mtu mmoja mmoja, kuanzia kwenye ajira, uchumi, mpaka kwenye masuala mengine yote ya kijamii na kimaendeleo. Nimesema nikuiteni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilikaa kimya sana, lakini hii ishakuwa ni awamu na kimesikitishwa sana na kauli zinazotolewa na ndugu zetu wengine ambao wamo katika vyama vya upinzani. Tunarejea tena, Chama cha Mapinduzi tunakwenda kwenye ushindani wa vyama vingi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilichokubali ushindani huo. Lakini tulikubali ushindani huo sio kwa sababu ya kuoneshana vituko. Tumekubali ushindani huo kwa sababu tunataka tushindane kwa sera. Tanzania iwe na vyama mbadala vya kuweza kutoa mawazo mbadala, lakini vile vile kukosoa Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza dola kwa zile sehemu ambazo zinastahiki kukosolewa. Sote tunajenga nyumba moja, Utanzania, na sote tunapita katika reli moja. Na kushukuruni sana ndugu zangu, hatutamstahimilia mtu yoyote kwa umoja wetu atakayekuwa na nia njema, atakuwa na nia mbaya ya kuondosha amani na utulivu. Nawatakia Wanatanzania wote kwa ujumla safari hii njema yenye upendo baina yetu, yenye ushirikiano baina yetu, yenye kuondoa uhasama baina yetu, ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kesho kutwa tarehe 28 Oktoba. Na sisi tunasema kabisa kwamba tutakuwa wazi kabisa kwa matokeo yoyote ambayo itajitokeza na tutakubali matokeo haya. Nashukuru na nakushukuru sana kwa kusikiliza. CCM oye!